Wamehimizwa kujisajili kwa bima ya afya ya SHA ili kuhakikisha wanapata huduma bora za matibabu. Akizungumza mjini Hola, seneta wa Tana River Danstan Mungatana alisisitiza kuwa afya ni msingi wa maendeleo ya jamii na kwamba ushiriki wa kila mmoja katika mpango huo utasaidia kupunguza mzigo wa kifedha unaotokana na magonjwa na kwamba serikali inalenga kuhakikisha huduma za afya zinawafikia wananchi wote, hususan wale wanaotoka vijijini. Mungatana amesema kwamba bima hiyo ni hatua muhimu ya kulinda familia dhidi ya gharama kubwa za hospitali na kuwapa wananchi nafasi ya kupata huduma kwa wakati bila vikwazo vya kifedha. Seneta huyo aliongeza kuwa ushirikiano kati ya viongozi na wananchi utasaidia kuboresha sekta ya afya katika kaunti hiyo na kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma anazostahili kwa hadhi na usalama.
Let us have mechanism.
Pia hatutaki hii harambee za kusema mimi sasa ni mgonjwa, tufanyie harambee. Hii maneno itakuwa mambo imepitwa na wakati. Utafuata mjumbe, utafuata MCA, watakwambia kwanza umejiandikisha SHA. Kama hujajiandikisha SHA, utaanzia na hapo. Ile shida tunataka tukisolve ni kwamba SHA haijalipa. I think that is a good problem, that's a good challenge, lakini sio kuwa haujajiandikisha. Itakuwaje Mombasa katika Kenya ndio number one ikifuatwa na Uasin Gishu County Eldoret? Mombasa County is leading Kenya. Itakuwaje Tana River tushindwe na hawa wenzetu na sisi sio wengi?